Kwa Rayvanny.
Yes, kama ilivyo kwa Chui. Yeah.
Na Chui ni kama vile amezaliwa upya, yani Nesa Nesa ni kama imetoka jana.
Nesa Nesa ni kama imetoka jana, ni hatari kubwa sana. Ndio maana mimi huwa nawaambiaga watu kwamba tujifunze sana kuhifadhi maneno. Kuna watu wanakuambia Rayvanny kaisha. Rayvanny hawezi kuisha. Rayvanny huwa haishi kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Sasa watu wanalopoka Rayvanny kaisha, haya goma la Nesa Nesa from nowhere. Sisi wa Bongo tumeshaanza kulisahau, lakini nje huko sasa limeanza kuwa ni goma la dunia.
Challenge namba 1 sasa hivi
Ndo the first song ambayo inaongoza kwa challenge, sio hapa Bongo, duniani huko international.
nje international. Ni kama Rayvanny international ndio level zake, ama amepashika sana watu wana
No, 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 no. Rayvanny kwenye international amewekeza, na mimi nimekuwa nikiwaambia watu kwa muda mrefu sana, Rayvanny soko la Bongo ni mtu ambaye ameshalimudu tayari, kwa hiyo na anahitaji kulikamata soko la nje. Kwa hiyo Rayvanny kwa sasa tegemeeni kuona matuzo mengi sana, tegemeeni kuona mambo makubwa sana kutoka kwa Rayvanny. I'm telling you, tegemeeni hayo mambo.
yani ngoma ina zaidi ya miezi mitatu minne nyuma, lakini sasa hivi ni kama vile imetoka jana, yani ni kila sehemu Nesa Nesa Nesa. Nini siri? Nini siri yani kwamba ngoma inaonekana imepoa, ama hii combination ya Diamond na Rayvanny haijawahi kuboa?
Rayvanny na Nesa Nesa, Nesa Nesa, yeah. I think combination yao haijawahi kuboa. Kwa hiyo tangu wanafanya wakiwa Wasafi, umeona walifanya ngoma nyingi sana zimeenda, Tetema, Timu wa Vumbi, Nyegezi, ngoma zote zile amefanya na Diamond Platnumz. Ile walimwimbia Saida Karoli na nini. Ngoma ziko nyingi sana ambazo Rayvanny ameimba na Diamond Platnumz na zimepenya. Kwa hivyo huu ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo.
Sawa, tutoke huko, manako mambo ni mengi sana. Turudi huku katika upande wa